Mpenzi mtazamaji wa BSTV popote ulipo, na kukaribisha tena katika habari zetu za sasa ili tuweze tukajua ni mambo yepi yanaendelea katika nchi yetu ya Kenya. Kwanza ningependa kuomba uchukue sekunde moja au mbili ili ukaweze ukasubscribe kwa hii channel yetu. Vile unavyojua mpenzi mtazamaji, maandamano yataweza kuendelea kuanzia siku ya Jumanne, jinsi wana Azimio la Umoja One Kenya Coalition waliweza kuahidi. Jana tuliweza kuwaona askari wa Nairobi City wakiweza kutoa taarifa ya kwamba mambo ya maandamano katika jiji la Nairobi yatakuwa banned, yani hayakubaliki. Hii ni kwa sababu wamesema ya kwamba maandamano ambayo yamekuwa yakifanyika humu nchini kwa siku za nyuma ni maandamano ambayo hayakuwa ya amani, ni maandamano ambayo yameweza kuwa na uharibifu wa mali ya watu, na pia wakasema ya kwamba maandamano ambayo yameweza kuwa yakitendeka ni maandamano ambayo yamekuwa kinyume na sheria. Kumbuka kwamba Bungei ameweza kueleza ya kwamba wana Azimio la Umoja One Kenya Coalition na wafuasi wao wakifanya maandamano siku ya Jumanne, hayo maandamano kwa kweli yatakabiliwa na wanapolisi ikiwa hayatafuata sheria. Lakini pia waliweza kusema kwamba hayo maandamano hayastahili ama yako banned ama yamepigwa marufuku, ingawaje hata kama waliweza kupeana barua ya kuomba kwamba waweze kufanya demonstrations katika jiji la Nairobi pale CBD. Na kwa hivyo Bungei ameweza kusema ya kwamba mambo ya maandamano ya siku ya Jumanne yamepigwa marufuku, kumaanisha kwamba yeyote ambaye ataweza kutokelezea ili aende kufanya maandamano atakiona cha mtema kuni. Pia Bungei aliweza kusema ya kwamba mambo ambayo wanafaa kuangalia ni kwamba kama kwa kweli wanataka kufanya maandamano ya amani, wasiweze kutoka na mawe, wasiweze kutoka na mapanga, wasiweze kutoka na kitu chochote ambacho kitaweza kufanya kuumiza watu wengine ambao hawana haja na hayo maandamano, kwa sababu kwa siku chache ambazo zimeweza kupita tuliweza kuona watu wengi kwa kweli wakiweza kuuawa.
As much as you are allowed by Article 37, there is also subsection 5 of the same act that regulates or allow police to regulate the same procession, demonstration, picketing, or whatsoever. And this therefore, and where it is obvious it will not meet the constitutional objectives, under the same Part 3, the Public Order Act also prohibits the procession or the possession. While you are in procession, it prohibits the possession of offensive weapons at public meetings and procession. Demonstrators, picketers, and petitioners or presenters of petition must do so peacefully and unarmed. You should be able to do it peacefully and unarmed. Assemblies, picketing and demonstrations which are not peaceful are excluded from the protection of the article. This therefore should be understood very clear, that once that we are not to meet the requirements of article of section 5 of the same article, then we police have the mandate to ensure that it is regulated, it is managed as per that article. And if it does not meet the requirements, then it is prohibited. If they consist of violence to or intimidation of the public, then the assembly or the demonstration have to be stopped. If the same exercise, I repeat, if the same exercise consists of violence or intimidation of the public, then the assembly or the demonstration have to be stopped. Likewise, participants in assemblies, picketers, and demonstrators must not be armed. Must not be armed. Weapons as well as defensive or protective contraptions which breed or stimulate aggression have not to be possessed by the demonstrators or picketers, meaning they should not have any kind of protectives, either stones, sticks, or whatever. Peaceful demonstrations should remain peaceful by actions and by the process. Therefore, Previous demonstration that has been witnessed in the month of March 2023, concluded or conducted by the Azimio team, were marred with violence, as the demonstrators were armed with machetes who attacked innocent members of the public who were going by their business, resulting in the destruction of property, attacks on members of the general public who were not demonstrating, stealing, looting, and death in some areas were experienced. So you can take it to note that on the previous demonstration, we experienced, or the public experienced, looting, attacking, and also loss of property, which lead to also loss of life. That therefore, the Azimio demonstrations were nothing but peaceful. As such, by this letter, we are declining to allow the Azimio team the go-ahead to proceed with the demonstration, and any such demonstration will be dispersed by law enforcement officers. So this therefore indicates very clearly to the Kenyans of goodwill that there will be no demonstration within the city of Nairobi, because we are guided by the law. And as I put it very clear, as per section 5 of the same article 37, we must ensure that Kenyans are safe. And if the requirements or the applications of the so-called team does not meet the thresholds of the same, then therefore the mandate of the police, it is to regulate, it is to control, and to ensure that Kenyans are safe. At the same time, their properties are secure. And we say the same is declined, and therefore no demonstration within the city of Nairobi or within the entire Nairobi as a city. That is it, and I want to wish Kenyans all the best.
Baadaye tuliweza kuona timu nzima ya Azimio la Umoja wakiwa kanisani, na kwa hivyo waliweza kusema ya kwamba hakuna vitisho ambavyo serikali ya Kenya kupitia William Samoei Ruto ambaye anajiita Commander in Chief of the Armed Forces ataweza kupeana kupitia hawa askari ili kuwasimamisha ama kuwafanya wasifanye yale maandamano. Akasema kwamba maandamano ya siku ya Jumanne kwa kweli yataendelea. Baba aliweza kusema kwamba Tuesday maandamano yataweza kurejea na hakuna kutishwa wala kubabaishwa.
Tuesday, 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 tarehe 2 mwezi wa 5 tunarudi uwanjani.
Demonstrations, peaceful demonstrations must be allowed. And I want to say that it is the police, a section of the police, who introduced violence.
Let us not have Bunge suspending the Constitution in your name. Mr. William Ruto, you'll be a great leader if you listen to your senior brother.
We never asked for your permission, the police.
Kwa hivyo maandamano ambayo yanaendelea ni maandamano ya hali ya uchumi, ni maandamano ya kufungua sava, ni maandamano ya kuhakikisha kwamba kuna haki ambayo inatendeka kwa wale watu ambao wanafanya kazi kwa IEBC na wale watu ambao waliweza kuachishwa kazi kama vile Cherera na wenzake iliweza kurejeshwa kazini bila kudhamirishwa. Fikia hapo mpenzi mtazamaji, tutazidi kukuambia ni mambo yepi ambayo yanaendelea kutendeka ama ni mambo yepi ambayo yanaendelea katika hii nchi yetu ya Kenya kuhusiana na maandamano na mengine mengi. Lakini kwa sasa tungependa kukuomba kwamba mpenzi mtazamaji, chukua sekunde moja au mbili uweze kusubscribe katika hii channel yetu ili kila wakati tukiweka content kama hii utakuwa wa kwanza kuambiwa. Otherwise, niite Wycliffe Orenge na usicheze mbali.